Anachachamaa kwamba anataka abiria waweze kuondoka.
Hii biashara ya kipumbavu hiyo.
Na hatua za askari kuweza kutaka kupigana na hawa wenye magari kutokana na kushindwa kuweza kutekeleza majukumu yao baada ya kutaka barabara iweze kufunguliwa kama hivi ambapo barabara imeweza kuzibwa, abiria waweze kuendelea. Zaidi ya abiria 1000 wameweza kukwama katika eneo hili kutokana na lori kuweza kuziba njia, lakini wametumia muda mrefu pasipo kuweza kufungua barabara hii, na hivi askari ameweza kuchukia kwamba sasa anachokifanya ni kuzidi kuchelewesha abiria. Naam, hapa tunaona gari inazidi kuweza kuendelea sasa kuweza kuchomoka kutoka katika eneo la mtaro ambao lilikuwa limezama na kuweza kufika karibu na barabara.
Mpaka isokomeza polisi. Hii hapa gari ilivyokaa hapa, ingekuwa gari nyingine ilivyokaa hii haitoki tayari. Jamaa kaeka mzigo imefanya hivi, hiyo imetoka. Lakini sasa anapandisha juu, alipokuwa anatoka yeye hiyo vote alipandisha juu. Hapo sasa ile ya sabuni sage iliyokufa ile.
Naam, hii ni hatua ya pili sasa inafanyika baada ya hatua ya kwanza mara baada ya kutokea purukushani na askari wa usalama barabarani. Akili wameanza kujiongeza zaidi kuona kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya, na hii ni hatua ambayo inaweza kufanikisha lori hili kuweza kutoka katika eneo hili ambayo imekwama.
Nyeupe shughuli hizi ilikuwa inaitwa mizoga. Yaani hao wawili hao, yeye mmoja anatoa vifaa hapa, container, yaani hao wametumia gari mbili, yeye gari moja tu angefunga container, angefunga hiyo gari, angetoka nayo.
Yaani anatoa vifaa inafunga hapo inanyanyua anafunga gari tatu, hapo ananyanyua, ananyanyua pembeni.
Hata hii gari iachiwe. Inazuia tu container. Yaani anazuia container. Huyu anazuia container, anaivuta wa mbele.
Akitoa huyu inarudi.
Hiyo inaanguka sasa hivi akitoa hiyo kamba.
Watu wote yani kuma nini shikamoo unafirwa. Jamaa Shabibi Hemedi na ni mbunge mheshimiwa, kaa naye hapo. Wewe kuma mama yako msenge atakupa hela. Unaweza usikie matusi, unaweza kukuta anakuja kupa 200,000, lakini matusi yanapokuja unajua ile haiwezi enda nyingine. Waarabu wote na matusi, Waarabu wote.
Hapo niwaambie gari kali. Uko hapa usiku kisha kontena tano kunyanyua gari yao kupeleka pale kwa
Usiku ndo malori yanapita mengi sana.
Ili majuzi wamecheza nayo wameshindwa.
Sasa hii si wangeisogeza mbele, mbona itakuwa inacheza hapo.
Hii sasa inavuta kwa mbele inaenda hivi.
Sasa hivi inatoka.
Eh?
Hii inavuta mbele inaenda hivi.
Alafu hii si bado inavuta tena kurudi nyuma.
Hii haivuti. Hii inazuia kwa tena.
Gari hii hapa hamna kwa kupita. Basi mimi niko nasubiri nyuma yetu huku nikaona huko naiona imepita ubavuni.
Na mtazamaji, ni zaidi ya masaa 4 ambapo abiria hawa kutoka mikoa ya Iringa, Mbeya na wale kutoka Dar es Salaam wanakutana katika kijiji cha Ng'apa baada ya lori kuweza kuziba barabara, na hapa ni jitihada za kuweza kulivuta lori hili ili kuweza kuacha barabara kuendelea na huduma zake za kawaida kusafirisha abiria.
Ubaya wa nani? Yaani siku unayoona umewahi mambo kama haya kipindi lazima yatokee. Yaani wewe punguza sana, yani siku mkikaa mbele. Mimi nakwambia labda wewe una bahati nzuri.
Nani kivike huyu? Huyu kivike achukue time.
Yaani wewe tukupakate. Ungenengeneka
Hawa. Vyuma vilikuwa viko huku kwa market na kutembea. Ona pita Mikumi. Vitu gani huko mbele mbele.
Yaani wewe sasa hivi ndio yaani wewe ndio utaona ni jinsi gani tulikuwa tunakutafuta kutoka hapa sasa hivi.
Tochi na bigili wapi huko? Chuma tu nani. Ah, yaani wale tena mbele ndio wa mwisho tena.
Endelea kuingia mbele zaidi.
Maandamano anavyomwaga. Anavyozichekesha njiani huyu.
Yaani wewe unaongea na pilipili.
Wewe
Sasa hapa tuko pamoja, lakini tutaachana hapo katika tutaachana masaa 5. Masaa 6. Sio mjomba. Sasa tuko pamoja, lakini tutaachana masaa 5. Nyama ameshakaa mbele kwa. Yaani nyama ameshakaa mbele hapo. Tunakuja kuachana masaa 5 mbele. Hapa tunakuja kuachana masaa 5 mbele.
Hapa nyinyi. Alafu nje hiyo hiyo tena. Sawa.